Ni saundi mpya kabisa mjini au vipi bana? Track kutoka kwake Anjella umeisikiliza Blessing, ni moja kati ya ngoma kali pia kutoka kwake Anjella, na ilikuwa ni track ya kwanza mara baada ya Anjella kutoka Konde Gang kwa mtu mzima Harmonize akaachia Blessing ambayo ilikuwa inatupatia majibu pia ya kule alikotoka na vitu kama hizo hapo. Hii inaitwa Respect. Tayari pia baadhi ya watu wameanza kuungaunga doti, wanahisi pia kama inamuhusu Harmonize pia, ila yote kwa yote, tulia nisikilize mimi, usiende sehemu yoyote ile, kwa sababu Anjella tupo naye, au vipi bana? Anjella, mambo
Oh, poa, niambie.
safi. Siku ya kwanza wimbo wako unatoka wa Respect, nikaona kwenye Audiomack umepata stream zaidi ya 50,000, lakini YouTube mpaka leo hii tunazungumza na wewe muda huu ipo namba 9 kwenye trending za music ambazo ziko YouTube huko. Kwanza nianze kwa kusema tu hongera kwa hilo.
Shukran, shukran sana.
Oh yeah. Yes, hii inakupatia picha gani kwa kutoka kwa mashabiki zako unavyoona ngoma imetoka, mapokezi yamekuwa makubwa Audiomack, lakini pia YouTube inafanya vizuri na vitu kama hizo. Unapata picha gani kutoka kwa mashabiki?
Cha kwanza ni upendo, upendo na support. Unajua hivyo ndio muhimu kwa kila mtu. Kukiwepo na vitu kama hivyo, lazima kitu kiende.
Nakumbuka tarehe 3 ilikuwa ni birthday yako, tarehe 3 Oktoba. Na huu wimbo umekuja kutoka siku 3 mara baada ya birthday. Nikawa najiuliza ni ngoma official na ilikuwa kwenye plani au imetoka kwa sababu ya birthday kama zawadi pia?
Huu niliweka kwenye plani kwamba utoke. Sababu unajua ingekuwa zawadi ya birthday ningeshaitoa tangu tarehe ile ile ya birthday.
Okay? Kwenye ile ngoma yako ya Blessing nakumbuka ulituambia kwamba Kontawa alihusika pia kwenye kuandika ile ngoma.
Ndio.
Natamani kufahamu pia uhusiano wako na Kontawa kwenye masuala ya muziki lakini pia na maisha ya kawaida.
Na yule ni family, tunasapotiana kwa lolote ambalo linahitajika tusapotiane, basi tunasapotiana.
Ina maana na huu wimbo wa Respect ameuandika Kontawa au umeandika mwenyewe?
Huu ameandika yeye mwenyewe. Ni tuliplani kwamba tuachie kazi mimi na yeye. Yes, so uandishi mzima ni wa kwake.
Kwenye ile Blessing ulitupatia majibu kuhusiana na maisha ambayo umeishi pale Konde Gang mpaka kutoka na vitu kama hizo. Lakini sasa wambea wanadai kwamba kwenye hii Respect ni kama unamdedicate bwana Jeshi kwamba anashindwa kurespect wanawake na vitu kama hizo eti.
Hapana, yeye mostly chochote.
Idea ya hii ngoma ilikuwa vipi yani kuhusiana na hii respect woman na vitu kama hizo?
Ni idea tu ambazo zinatokea mkiwa studio, mfanye idea gani ya tofauti. Unajua hii idea hata kama kuna mtu aliifanya lakini hakuifanya kama hivi sisi tulivyoifanya. Kwa hiyo sisi ni idea ambayo ilipatikana tukiwa studio, lakini sio kwamba inamhusu nani, no. Hapana.
Kwa hiyo wambea wanaosema kwamba hii ngoma moja kwa moja ulikuwa unamuimba bwana bosi wako wa zamani sio kweli eh?
No, no, hapana.
Okay. Vipi kuhusiana sasa na video, tegemee lini kuiona?
Video wakae tu tayari. Mimi naangalia tu mapokezi yao jinsi yanavyokuwa, ndipo hapo sasa nitaona video nao niwaachilie lini. Ndio video tunaachia yeye kutokana na mapokezi pia ya mashabiki wenyewe wamepokea hii.
Lakini imeshashutiwa tayari au bado?
Hayo yote atajua wakishafika kipimo fulani hivi. Unajua kuna kipimo fulani mtu kishaona kabisa hiki kimeenda, unaanza kuuliza niwaachie au nisiwaachie. Hapo sasa utajua imeshashutiwa au bado.
Unataka kusema kwamba umebeti Anjella?
No, lakini yani wote mtafahamu kwamba nishashoot au sijashoot kipindi ambacho mimi najua kabisa hapa. Sasa ninapaswa kuambia kuhusu video.
Sema safari hii Anjella unaoga sana maji mengi, sijui ndo kuoga maziwa, unazidi kupendeza tu mwenyewe.
Hamna, ni maisha tu yanachange.
Umepata management mpya?
Hapana, na jisimamia tu mwenyewe na timu yangu na management ya.
Okay? Daina noma. Basi sawa, ongea na mashabiki zako, lakini pia ibless ngoma yako mpya ya Respect tukamilishe pia.
Mimi ningependa tu kuwatambulisha ngoma yangu ambayo inaitwa Respect, nimeshirikisha Kontawa. Naomba sana support ya mashabiki, bila wao mimi siwezi. Lakini pia niwaambie watoto wa Njombe kwamba soon nitakuja kufanya show tena huko, maana naona nimebarikiwa sana kufanya show Njombe, Makambako, Iringa.
So nakuja tena tuseme kwenye wiki 2 mbele hivi nitawatangazia kama nitakuja na nitaanza na sehemu gani.
Okay, karibu sana na asante kwa muda wako pia.
Shukrani sana.
Oh yeah, anaitwa Anjella, kaachia ngoma mpya inaitwa Respect au vibana. Twenzetu kaisikilize pia.
Walete.